Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu na Juma Lokole. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ya Zuchu akiwa ameanza maisha yake mapya, maisha ya Zuchu mapya, maisha ya Zuchu bila Diamond kuwepo karibu yake. Kumbuka wawili hawa sasa ni kaka na dada. Kwa hiyo Zuchu ameamua kushare na sisi video na sisi tukaamua tushare na nyie video hiyo ambayo imepostiwa na Juma Lokole na wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia video hiyo ya Zuchu akiwa ameanza maisha yake mapya kabisa akiwa single. Moja ya video hiyo bana ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu ni video hii hapa, lakini Juma Lokole naye alitia neno kwenye moja ya video hiyo. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia moja ya video hiyo wakiandika komenti zao, lakini na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tutazame video hii hapa ya maisha ya Zuchu mapya akiwa single.
To try my special noodles. This is like my chimbo, and every time nikijaribu kumpeleka Zuchu in a new place, it's always turn up to be a bad place. So please try it.
Waga na bahati. Let's go.
Ah. See.
Amazing. What does that mean? It is good with this one. Hii nzuri kuliko ile tunakula kila siku. This is nice. Kajitahidi.
Nafikiria umetazama video hiyo na umemsikiliza rafiki yake kwa makini akiwa akizungumza pale, Zuhura akiwa anapungwa upepo. Unajua kuna mambo yanaweza akatokea akakuvuruga akili. Kwa hiyo inatakiwa upate muda utulize kichwa chako, yani urefresh kichwa chako. Ndio kitu ambacho anaendelea kukifanya Zuhura kwa sasa. Zuhura amepata muda, ametafuta muda apumzike kidogo kwa sababu ya heka heka na mambo ambayo yametokea hivi karibuni. Lakini Juma Lokole na yeye amekuja akatia neno kwenye moja ya video hiyo ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Maneno ya Juma Lokole yalikuwa ni hivi: anatumia mkono wa chooni. Anatumia mkono wa chooni. Ndo maana kaachwa na bwana. Ndo maana kaachwa na bwana. Maneno ya Juma Lokole hayo ambayo ameandika baada tu ya kuposti moja ya video hiyo. Lakini wadau mbalimbali na wao walikuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hiyo. Akasema Juma Lokole muache basi Zuhura, amepitia kipindi kigumu sana na bado unaendelea kumchamba, wewe ni mnafiki sana. Lakini huyu mwingine alikuja, Juma Lokole mnafiki sana, Juma Lokole mnafiki sana, mkome mdogo wangu, unauma na kupuliza, sio wa kwanza kulia mkono wa kushoto. Juma Lokole mnafiki sana, mkome mdogo wangu, unauma na kupuliza, yeye sio wa kwanza kulia mkono wa kushoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema kishawasema, ameshawasema wengi sana, ni kawaida ya Juma Lokole. Lakini huyu hapa alikuja akasema demu ana kifua kibaya jamani, sijawahi kuona kiki ni Zuchu tu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema jamani Juma wewe da unachamba sana, mpumzishe basi Zuhura wetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema de, haki ya Mungu pole Zuhura, tulikueleza haya mambo toka mapema kabla haujazama kwenye dimbwi la mahaba. Ona ulivyokuja kuachwa solemba sasa. Ona ulivyokuja kuachwa solemba. Hayo ni maneno ya wadau, wanaendelea kuandika komenti zao. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, Juma huoni haya, sio wewe uliokuwa ukimsifia Zuchu? Huoni haya Juma, uso umekushuka kama mfuko wa nyuma wa suruali. Uso wa Juma uso umekushuka kama mfuko wa suruali wa nyuma. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, waeleweni Wasafi wanapenda kutembea na kiki ili waongelee mjini kila wakati. Waeleweni Wasafi wanapenda kutembea na kiki ili waongelewe mjini kila wakati. Lakini ndo kazi yao, ndo kazi yao. Huyo Dangote amesahau kuwa ana mtoto wa kike, ajue atafanyiwa pia, asubiri matokeo. Ndio maana madada zake pia hawadumu katika ndoa. Dangote ambaye ni Diamond Platnumz ana mtoto wa kike ambaye ni Princess Tiffah, kuwa atakuja afanyiwe hivyo, ndio maana madada zake hawadumu kwenye ndoa. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka. Huyu mwingine alisema Juma Lokole wewe upo na kilanga sana, lakini sasa tutajuaje ni kiki? Lakini huyu hapa alikuja akasema, na huyu alikuja akasemaje, na nimesikia Juma Lokole ni mnafiki sana, kila siku alikuwa anamsifia Zuhura, sasa yako wapi? Lakini huyu hapa alikuja, kumbuka na mama mzazi wa huyo bwana unayemsema anatumia mkono huo huo wa kushoto, yani mama Dangote na yeye anatumia mkono wa kushoto kama ilivyo kwa Zuhura aka Zuchu. Lakini huyu hapa, na ndio maana mama Dangote anampenda Zuchu kwa sababu wote wanatumia mkono wa kushoto. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka kwa emoji, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini sasa wanaanza kumchamba kwa nini wakati ulikuwa unamsifia kila saa na alikuwa anajinadi kuwa hawezi kuachika, tutasubiri sana. Sasa yako wapi jamani? Wewe Juma ni kiboko, kiki hiyo tu. Kila mmoja ameandika komenti yake, wengine wakidai ni kiki, wengine wakisema kwamba ni maneno tu hayo, muda utaongea. Lakini mimi sijajua, inaweza kuwa ni kiki au la hasha, kwa sababu hizi bana Wasafi kama mnavyowajua nyie na sisi tunavyowafahamu, ni namna gani ambavyo siri zao wakiamua kuficha siri, alafu unaweza kukuta kuna jambo fulani ambalo wanataka kuifanya. Hatujajua, acha tusubiri muda utaongea. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.